Katika kuhakikisha mshambuliaji wake mpya Joseph Guede anapachika mabao, kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi ameanza kutengeneza combination nzuri ya viungo watakaomtengenezea nafasi nyingi za kufunga nyota huyo mpya. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu nyota huyo atambulishwe na timu hiyo mara baada ya usajili wake kukamilika katika dirisha hili dogo lililofungwa Januari mwaka huu. Striker huyo amesajiliwa na Yanga akichukua nafasi ya Hafidh Konkoni aliyepelekwa kwa mkopo nchini Cyprus baada ya kushindwa kumshawishi kocha Gamondi. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka katika benchi la ufundi amesema kuwa kocha huyo ameanza kumpa mbinu za kufunga mabao katika kiwanja cha mazoezi. Bosi huyo alisema kuwa kwa siku mbili ambazo mshambuliaji huyo amefanya mazoezi ya pamoja na timu hiyo, kocha huyo ameonekana akichezeshwa namba 9 huku nyuma yake wakiwepo Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Sure Boy na Mudathiri ambao amekuwa akibadilishana. Na nukuu maneno yake. Guede inavyoonekana alikuwa akifanya mazoezi ya kutosha kabla ya kusajiliwa. Ni baada ya kuonekana ana fitness ya kutosha tofauti na wachezaji wengine waliosajiliwa na kupewa muda. Kocha ameliona hilo na kumpongeza, hivyo upo uwezekano mkubwa wa kuingia haraka katika kikosi cha kwanza. Kikubwa anachotakiwa ni kuzoea ushindani wa ligi mapema. Tayari kocha ameanza kutengeneza muunganiko wake na viungo washambuliaji na wachezaji kwa lengo la kuzoeana kwa haraka ili atengeneze combination nzuri itakayofunga mabao, alisema bosi huyo. Gamondi alimzungumzia mshambuliaji huyo kwa kusema kuwa kila mchezaji mpya atakayekuja Yanga ngumu kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja, hivyo atatakiwa kupata muda kuizoea ligi pamoja na mifumo uchezaji wakiwemo hawa wachezaji wapya ambao tumewasajili dirisha dogo.